Misikiti yetu ina hali mbaya, madrasa zina hali mbaya, walimu wa Qur'ani wana hali mbaya, ni ombaomba wengine.
Tukitaja mashehe katika nchi ya Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Sheikh Muhammad Nurdin. Wengi wetu tunamfahamu kama Sheikh Kishki. Sheikh Kishki ni moja ya mashehe wanaoangaliwa sana, wanaotizama sana na wanaofuatiliwa sana. Shekhe amepata kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuitangaza dini ya Allah. Jemedali huyu Allah amempa kipaumbele hicho kwa ajili ya kuitangaza dini yake na kuiongoza jamii katika njia iliyonyooka. Muhammad Nurdin au Sheikh Kishki leo ni historia yake.
Na mkirudia kutukana dini, manabii, vitabu, malaika, nitarudi tena kuwakemea hadharani.
Sheikh Kishki ni mzaliwa wa Dar es Salaam, Tanzania. Ni shekhe wa msikiti wa Vetenari jijini Dar es Salaam. Alisoma dini chini ya Sheikh Ibrahim, Sheikh Muhammad, Sheikh Harun, Sheikh Abdul Qadir na baadaye akamaliza kusoma dini Al-Azhar Sharif Misri. Mwaka 1999 Sheikh alihitimu kuhifadhi Quran na akashinda mshindi wa kwanza kwenye mashindano hayo ya Qurani kimataifa nchini. Na mwaka wa pili alishiriki pia na akashinda mshindi wa pili. Sheikh pia alishawahi kushiriki kwenye mashindano ya Qurani nchini Iran. Alifungua madrasa yake ya kwanza ambayo ilifahamika kwa jina la Madrasatul Iqra, mtaa wa Mkamba, Chang'ombe, jijini Dar es Salaam. Pia alifundisha madrasa ya Abubakar Sadek Temeke. Baada ya zile madrasa kufungwa, alianzisha madrasa inayofahamika kama Istikama maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam. Shekhe ametoa mawaidha ya dini nchini Tanzania takriban mikoa 16 katika nchi yetu hii ya Tanzania. Moja ya mikoa hiyo ni Mbeya, Iringa, Singida, Rukwa, Kigoma, Tabora, Mwanza, Shinyanga, Kilimanjaro, Arusha, Zanzibar, Tanga, Morogoro na mikoa ya Pwani. Na nje ya Tanzania, Shekhe pia ametoa mawaidha nchini Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Mozambiki, Dubai, Omani na Saudi Arabia. Sheikh Kishki ametengeneza video nyingi sana za dini. Pia Sheikh Kishki ni mkurugenzi wa taasisi ya Kiislamu ya Al-Hikma Foundation. Pia Sheikh Kishki amekuwa akiongoza mashindano ya Qur'ani ya kimataifa yanayofanyika nchini Tanzania takriban kila mwaka. Mashindano hayo huhudhuriwa na maelfu kwa maelfu ya Watanzania, hata sio Watanzania, na walio viongozi na hata wasio viongozi. Allah ambariki sana Sheikh Muhammad Nurdin au Sheikh Kishki kwa kazi yake anayoifanya, kwa kazi yake ya kuelimisha jamii na kuiweka jamii katika mstari. Ni hayo tu, unaweza ukatutumia maoni yako na ukatutumia ujumbe kwamba shekhe gani mwingine unaitaka historia yake. Mpaka siku nyingine tena, ni mimi mtangazaji wako Mwajabu Maulidi. Wa hadha, assalamu alaikum.
Na mkirudia kutukana dini, manabii, vitabu, malaika, nitarudi tena kuwakemea hadharani.